Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na sakata la kesi ya Bernard Morrison lilipofika TFF wakati huo lilichukua takriban siku 3 kuamuliwa na kuzua sintofahamu na tafrani kubwa kama sio mshangao kwa wadau. Kesi hiyo ikiwa katika mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS, nako inachukua sura kama ile ya awali ambapo maamuzi yanaahirishwa kila mara. Mahakama ya usuluhishi ya shirikisho la soka duniani CAS wameahirisha tena kutoa uamuzi wa kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison ambayo ilitarajiwa kutoka leo Septemba 21 hadi Oktoba 26 mwaka huu. Mmoja ya mawakili anayewakilisha Dar es Salaam Young Africans katika kesi hiyo, Alex Mgongolwa, amesema amepokea taarifa ya CAS leo ikieleza kuwa hukumu hiyo imesogezwa mbele hadi Oktoba 26. Alex Mgongolwa anasema
Hajaieleza sababu, lakini katika uzoefu wa uendeshaji wa mashauri ya rufaa na mashauri ya madai ni kwamba shauri linapochukua muda mrefu kwenye uamuzi ni kwamba yule aliyepeleka shauri anaonekana ana hoja. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda mrefu katika kufanya uamuzi. Siku zote uamuzi huwa ni mwepesi sana pale ambapo jambo lililoletwa linaonekana halina.
Taarifa ambayo wameleta ni kwamba ni tarehe 26 Oktoba ndio tarehe ambayo inatazamiwa kufanyiwa uamuzi. Alichokisema katika maamuzi katika mahojiano yale ni kwamba muamuzi ameamua kupeleka mbele uamuzi wa shauri hilo la ya Yanga dhidi ya Morrison mpaka tarehe 26 Oktoba. Baada ya kupata hiyo, kwa maana ya kuwajibu, ni taarifa tuliyopelekea sisi ni kwamba tumepokea mawasiliano hayo na kwamba tuko tayari kupokea uamuzi huo wakati ambao utakuwa umepangwa.
Oktoba 26 mwaka huu sio mbali, ambapo tutazijua mbivu na mbichi za sakata hilo lililobeba hisia kali za mashabiki wa soka la Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu.